Morning. We want to say we thank God. We have waited for our results for a very long time. And today, we thank God. We have waited for the results for almost 2 weeks. And yesterday we got our results. And we have done very well. We have done really very well. Na tunashukuru Mungu. We have had almost so many girls. And the thought of so many girls missing their results gave us a lot of sleepless nights. But as a school, we are a school which is performing. We have a track record of performance. And we have always been sending over 99% students transiting to the university. And we are sure we will continue sending this huge number. We are a school with so many students and with bright students across the country, both highly performed in primary and the average. And because of the hard work which we do inside in school, we do very well. We want to thank our board of management. They are coming to school to discuss and deliberate on the performance and on the stalemate. And they will give a direction also on what we should do for the next classes so that we continue excelling. The board has been very supportive in the school. The sponsor has been very supportive. And all our educational stakeholders are very supportive. And we give God the glory for that. So sisi tu tunashukuru Mungu tumepata results. At least we can now sleep, we can eat. We have not been eating. And we want to thank the parents for their patience. And for the few who are remaining, we are going to give them support. Because even up to now, we are not sure. We do not know what really happened. We are yet to know. Tunashukuru Mungu kwa yote. Mimi sijui. Mimi sijui. We are yet to get comprehensive report from the Nairobi. Because if all those results were withheld, they should have given us a reason for all of them. We are still waiting to get a report why all of them were withheld. Yeah, but sisi tu, we are just happy we have the results for our students, and we expected that. Our target mean was 10.2. So you can't simply write down a target which you don't anticipate to achieve. Yeah, 9.34, an improvement from last year's 9.3. So we have improved by point zero something. Yeah.
Nimeamua kuingia na nijiunge na hawa wanadada na walimu wetu kushukuru Mungu kwanza na kushukuru viongozi wetu wa hii kaunti kwamba wamepea hii shule moral support wakati hali imekuwa ngumu. Na mimi nataka kuomba tu watu wetu wa Bungoma tujifunze kusapoti shule yetu. Hii ni established national school, na tunachotaka saa hii ni labda tupate national school ya pili ili isaidie watoto wetu, sio kupiga vita shule moja tuliyo nayo ya kitaifa. Na sisi tunajua hawa wasichana, na vile mtoto wangu aliyekuwa hapa alisaidiwa na ni wakili mtarajiwa. Hawa wasichana wako na akili, wako na maarifa, na kazi yenye inaendelea hapa ni kubwa. Lugulu has history. Kila mwaka matokeo yamekuwa yana improve. So tunaomba wale wanaleta takataka katika hii shule wawachane na shule. Sisi tuko na imani kwa huyu principal Dina Cheruiyot na walimu wa hii shule na uongozi wa hii kaunti, akiwemo governor, speaker wetu wa bunge na MCAs wote wamehusika pakubwa kutetea hii shule, kutetea walimu, kusimama na kila mtu. Na KNEC, hongera na asante, mmetupa matokeo, mmetutolea aibu ya fitina yenye ilikuwa ina affect watoto wetu.